Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Najua ni muda mrefu pia kuiona kwa upande wa klabu ya Simba wakiwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na sasa wamerejea baada ya mapumziko ambayo ilikuwa ni kupisha kwa michezo ya kimataifa, yani kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Na sasa klabu ya Simba wanashuka dimbani hii leo kupambana na Dodoma Jiji majira saa 2 kamili. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda, kama kawaida amekuja na mfumo ambao umekuwa mara nyingi unatumika mara kwa mara ndani ya klabu ya Simba, ni mfumo wake wa 4-2-3-1. Kwenye mchezo huu moja kwa moja golini yupo Aishi Manula. Tunafahamu Aishi Manula ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye amekuwa anaonyesha ubora wake ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda imekuwa ni ngumu kumbadilisha kwenye eneo hilo tangu aanze kuhudumu ndani ya klabu hiyo. Wakati huo pia beki nambari 2 ni Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu anaendelea kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kwa upande wa Shomari Kapombe akiwa na majeraha ya muda mrefu. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda hana chaguo sahihi pengine, hasa pia kwenye michezo ambayo amekuwa akicheza kwa hivi karibuni, amekuwa aonyeshi ubora kwa 100% kama ilivyo kwa Shomari Kapombe, lakini bado Juma Mgunda anaendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu pia ni beki ambaye yupo kwenye ubora, ni beki ambaye anaendelea kuimarika siku hadi siku, ubora wake umekuwa hauishi, zaidi ni kuendelea kubadilika kutokana na ubora ambao alionao. Hivyo Mohamed Hussein beki wa pembeni kushoto. Mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia kwa michezo ya hivi karibuni kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuwa anamwamini sana kwenye kikosi chake, hasa pia kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Tangu atue kocha Juma Mgunda ndani ya kikosi hicho cha Simba amekuwa akipata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati naona hapa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons aliukosa kutokana na kuwa na kadi 3 za njano. Hivyo kwenye mchezo huu amerejeshwa moja kwa moja ndani ya kikosi chake. Lakini pia Mzamiru Yassin atakuwa akisaidiana kwenye eneo hilo na Sadio Kanouté. Huenda kuna vitu hasa ambavyo amevitazama kwa upande wa kocha Juma Mgunda, hasa pia uwepo wa Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kwenye eneo la kiungo. Hivyo ameona aendelee kuwatumia wachezaji hao ambao pia wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Tunafahamu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wanacheza vizuri kwenye eneo la kiungo cha katikati. Wakati huo pia Nelson Okwa atakuwepo kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Nelson Okwa tunaweza kusema kwamba bado hajaweza kuonyesha 100% ya kile ambacho wanasimba walikuwa wakikifikiria kwake, lakini bado kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameona kwamba huenda kuna kitu ambacho akakitoka upande wa Nelson Okwa kwenye mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. Wakati huo pia Kibu Dennis atakuwepo winga ya kulia. Kibu Dennis tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada ndani ya kikosi cha Simba, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amekuwa anaendelea kuimarika siku hadi siku, na hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda anampa nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Agustino Okrah atakuwa akitokea winga ya kushoto. Alisajiliwa kama nambari 10, lakini pia kutokana na ubora wake amekuwa akionekana akicheza pembeni zaidi. Amekuwa na msaada ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kwenye michezo ya kirafiki ambao amecheza kwa siku za hivi karibuni, ameweza kuonyesha kwamba ana kitu. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda anaendelea kumpa nafasi ndani ya kikosi chake kwenye eneo la winga ya kushoto. Wakati huo pia mshambuliaji mwenye mabao matatu Moses Phiri yupo kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja, yani nambari 9. Moses Phiri Amekuwa na uwezo wa hali ya juu, amekuwa ni mchezaji mwenye msaada ndani ya kikosi cha Simba, hasa kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakicheza. Hivyo ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Aishi Manula nambari 1, 2 Israel Patrick Mwenda, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Sadio Kanouté, 7 Kibu Dennis, nambari 8 Mzamiru Yassin, nambari 9 Moses Phiri, nambari 10 Nelson Okwa, 11 Augustine Okrah. Kwa kikosi hicho unadhani kwa upande wa klabu ya Simba watatoboa au mambo yanaweza kwenda tofauti mbele ya Dodoma Jiji? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.